Onyesha mikono kwanza kumpokea mama yetu. Mikono, nataka kuiona mikono ya mapokezi kwa mama yetu. Piga kelele kwa mama. Asante sana mama. Hapa ni Sengerema, tuko katika kata ya Busisi, katika mji wa Busisi. Mama yangu, karibu sana kwa ziara hii ya Sengerema. Unaonyesha mapenzi makubwa sana kwa Sengerema. Leo ni mara ya pili mama yangu unakuja Sengerema. Mungu akikujalia siku nyingine tutakwenda Sengerema mjini mama yangu, ukapaone wanao tunakoishi. Mama yangu mama yangu, nakushukuru sana. Wanasema asiyeshukuru kwa binadamu na kwa Mungu hawezi kushukuru. Sengerema mama yangu ni kama ndiyo tumepata uhuru. Yaani miradi inazunguka kama tairi la gari mama yangu katika mji wa Sengerema. Mama yangu, hivi ninavyozungumza na kushukuru sana. Kwanza nianze na barabara. Sengerema barabara. Mama yangu, kama ndio napata uhuru. Haki ya Mungu mama yangu, ungekuja ukatembea Sengerema ukaona ulivyoifungua Sengerema mama, haijawahi kutokea. Umetoa kibali cha Sengerema kupandisha barabara 5 hadhi kupitia kwa Mheshimiwa Mbarawa, Waziri Mbarawa. Kanambia mama, karuhusu barabara zako, maombi yako ya barabara, tunazitengeneza barabara 5 kwa kiwango cha Molam. Mama yangu, haikutosha. Natoka kwa Mbarawa baada ya siku 3 ananiambia Mheshimiwa Rais kakubali kilomita 73, kilomita 53, bilioni 73 Sengerema Buchosa inakwenda kwa mdogo wangu Eriki. Mimi pale mama yangu ninazo kilomita 20, kilomita 34 ni za kwake. Na hizo kilomita hii unazoziona zinazokwenda Nyeunge kule Buchosa, ananiambia waziri, kilomita 2 zinapigwa taa za barabarani. Haijawahi kutokea mama yangu. Mama, pamoja na hali hiyo, hapo hapo palipo mama yangu nimepewa kilomita 7 za taa za barabarani. Hivi sasa hivi nimeongezea kilomita 1 Sengerema mjini kwenda Sengerema High School, kule alikokuwa anafundisha Mheshimiwa hayati Pombe Magufuli. Barabara ile imepigwa lami na imewekewa taa za barabarani. Sina la kukwambia, na sio barabara tu, na mitaro yake. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Juzi naanza safari kuja huku, naambiwa barabara Kamanga Sengerema imetangazwa na yenyewe, kwa kuanzia inaanza kupigwa kilomita 10. Piga makofi kwa mama. Haya mambo ya kama tunapata uhuru. Mama yangu, madarasa mama yangu, hivi ninavyozungumza, madarasa peke yake bilioni 6. Shule 2 za sekondari mpya kata ya Ibondo na kata ya Nyampurukano bilioni 1.2, 7.2. Shule za msingi 2 mpya Nyatukala shule 1, shule 2 Nyatukala mpya na shule 1 Chifufu, shule 3 bilioni 1.5. Hapo ni 10. Miradi ya maji mama yangu peke yake, miradi mipya ambayo Mheshimiwa Aweso kaitoa bilioni 32 na mradi uliokuwepo wa zamani bilioni 23, bilioni 54. Mama yangu bado sijapoa, naingia bungeni anaambia Mheshimiwa Aweso tenki mama kakubali lita milioni 5. Kama tunapata uhuru. Sengerema mjini kilomita 73. Hata sijui nilie, sijui ni furaha hizi. Mama yangu bado limgodi hilo na mzungu wa mgodi huyu hapo nyuma yako mama yangu. Sasa hivi watu wa NIDA ndio wananichelewesha tu. Vitambulisho vya NIDA mama yangu, tungekuwa tumeshapata vitambulisho, angekuwa ameshalipa fidia kule kumalizia, na wanalipa fidia na kujengewa nyumba. Piga makofi kwa Mama Samia jamani. Naambiwa muda hautoshi, lakini mama yangu hivi ninavyozungumza, penye raha pia kuna ka jambo niseme mama yangu, wafugaji tuna malambo 9 yalipasuka mama yangu, yana miaka 6. Mheshimiwa Ulega nimesha kwenda kwake mara 7. Haya malambo ni ya hela ndogo ndogo tu, milioni 30 40. Akinitengenezea hayo malambo, na mimi uhai wangu kama mbunge huku watanielewa wafugaji mama yangu. Mazahanati na yenyewe ulionijengea. Hospitali ya wilaya mama inasubiri vifaa tu, uje utufungulie ile hospitali ya kisasa. Wewe mwenyewe ukifika pale ukakuta ile hospitali kwamba hii imeisha, haina vifaa, maajabu. Hapa mama na kituo cha afya kiko hapa nyuma tu, kina majengo safi, hatuna jengo la operation na jengo la wodi ya watoto. Mama yangu, haya mambo. Lakini kuna baba askofu wa hili jimbo la Geita amesema kwamba kule kuna wanahiji sehemu moja inaitwa Kasungamile. Kasungamile ameomba baba askofu kwamba Pajengwe za nani kituo cha afya pale. Wanakwenda kufanya hija pale Nyanta Kubwa zaidi ya watu 5,000. Ndio ameomba hilo tu. Zaidi ya hapa mama yangu wanapiga piga kelele kule, muda hautoshi. Ila ningesemapo tu kidogo. Si jamani. Ila mama wanapiga kelele tu mama, hawa wa maadui. Maadui wa serikali yako mama yangu. Mimi najua bandari. Nimeanza kuona bandari ya Durban mwaka 94. Kuna bandari Beira, kuna bandari Mombasa. Kuna bandari wanajenga sasa hivi Lamu. Kuna bandari nyingine mama yangu Djibouti. Hawa wote ni washindani. Mombasa hizi kelele unaoona wengine ni Wajaluo wanapiga kelele. Wanapiga kelele kwa sababu unakuja kutengeneza biashara haijawahi kuonekana duniani. Leo wanapiga kelele, oh, bandari imeuzwa. Kuna mtu anauza nchi yake. Wamebadilisha sasa, ilivyopelekwa mkataba wakabadilisha tena. Wanasema wao ni mkataba wa ovyo. Nani anasema maneno haya? Sisi akina Tabasamu tunajua haya maneno. Oh, wamehongwa. Tutaongwa mimi, wa kuhongwa mimi. Mama yangu, hivi ninavyozungumza na wewe, kontena sasa hivi mama, kwa hali hii ulivyosema tu, sisi tunajua Dubai. Nimeanza kwenda Dubai mwaka 92 mama yangu. Naangalia mizigo inavyosafirishwa na upakuaji wake. Leo mizigo itakuja kupakuliwa Tanzania haijawahi kutokea. Bandari kama Dar es Salaam tunapakua kontena 850,000 kwa mwaka. Wakati sasa hivi tukitengenezewa tutapakua kontena milioni 5. Dar es Salaam inakuja kuzunguka mpaka huku. Leo kontena zinasafirishwa kwa dola laki, dola tunasafirisha kwa dola 4,000 badala dola 800 kuja Dar es Salaam. Hii mizigo inapanda bei, watu hawajui. Na mwenye nchi ni wewe. Wewe ndio unajua matatizo, aliyelala na mgonjwa ndio anajua hali yake. Asanteni sana wananchi. Tuendelee kumuunga mkono mama na hawa maadui watashindwa. Mama, sisi tuna shida na hela huku. Yaani kwenye upenyo wa kupata hela, kazana kutafuta hela wanao tuna shida.
Masauni, wilaya ya Kipolisi.
Sengerema oye! Mwanza oye! Ndugu zangu, mimi ndio simama mbele yenu, ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, daraja letu hili ambalo umekuja kulikagua leo, kwanza tunakushukuru sana kwa kutupa.